Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Ni kweli haufananishwi Yesu, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Baba, unafanya mambo, unafanya mambo Yesu, Yesu, mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja Baba, mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi Yesu, haufananishwi, haufananishwi Yesu na kitu kingine. Haufananishwi Baba, haufananishwi na kitu kingine.
Baba, katika jina la Yesu, umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Tumeona mkono wako. Wewe ni Mungu mtunza maagano. Umejaa heshima, umejaa furaha. Utakwenda kuombwa toba na kila kiumbe kilicho hai. Chini ya mavumbi kila goti litapigwa. Haya yote ni kwa sababu ya matukufu yako. Katika jina la Yesu, kila sauti na kila sura ama kila maandiko ya shetani itakwenda kunyamaza kimya. Bwana, tunanyamaza kimya ili basi ukaabudiwe. Tusamee Mwokozi wa mbingu na nchi. Tunaomba toba pale ambapo hatukusimama katika haki. Tunaomba toba pale ambapo hatukuhudhuria kwa muda. Tunaomba toba pale ambapo tuliachia nafasi adui akapata mlango. Tunaomba toba pale ambapo hatukustahili namna ipasavyo. Tunaomba toba kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya watu walioko mahali hapa. Ninajua kabisa kwamba hatufai, lakini kwa ajili yako Yesu tumestahilishwa tena. Basi nikupe sifa, nikupe heshima, nisaluti mamlaka yako, mafuta mazuri yatokao juu yako. Acha wito Mungu kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo, na kila roho itulie kimya ili Mwokozi apate kuabudiwa, na kila ufalme unyamaze kimya ili mfalme apate kuponya watu wake katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka tunaitia chini ya miguu, roho za giza, waganga, wapelelezi waliotumwa kureki eneo, tunakamata njia zao, tunafanya kuwa giza na utelezi, tunapisha sura ya Mungu na ghadhabu ya Mungu itokayo juu mbinguni katika jina lenye kupita majina yote, jina moja lenye nguvu, jina lililobeba moto, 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 moto wa radi katika jina la Yesu. Baba, wacha tukupe sifa. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Keti katika uwepo wa Mungu. Hebu mchukue hivyo viti vyenu wote mkae hapa. Praise singers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninajua wewe sio mtu wa kawaida, mbingu zinakuheshimu, lakini mbingu zinakuheshimisha kwa sababu wanasema kwamba wewe ni kazi ya Mungu na maandiko yanathibitisha wewe ni kazi ya Mungu. Haleluya. Ni kwa jinsi gani basi ambavyo Mungu amekupa nafasi wewe hujakwenda sokoni kama wenzako, umepata nafasi na kibali, nikupe hongera. Geukia jirani yako mwambie karibu tena. Mwambie jisikie huko nyumbani. Haleluya. Basi bila kupoteza wakati tunakwenda kujifunza somo letu jipya ama somo jipya ama topic mpya itakayokupeleka wewe kwenye hatua nyingine. Mimi kiu yangu upate kwenda hatua nyingine. Haleluya. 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 Sasa kama unaandika, andika toba hufanyika mlango wa kumuondolea mtu dhambi. Andika toba hufanyika mlango wa kumuondolea mtu dhambi. Bwana asifiwe sana. Wakati ukiandika, naomba nikutafsirie tu kwa haraka haraka kwa sababu notes nyingi utaandika mpaka uchoke. Toba ni ufunguo utakaoruhusu Mungu kusikiliza yale ya kwako. Na ni nani anayepaswa Na huo ufunguo wa toba ni wewe, kwa sababu mwenye kufuli sio wewe, mwenye kufuli ni Mungu. Kwa hivyo toba ni mlango utakaokusababisha wewe kuwa karibu na Mungu. Ukianza ibada yako ya binafsi ama ibada ya mtu mwenyewe ama ibada ya mtu husika, kama hakuna toba, maana yake kusikilizwa kwako ni kama maombi yako ni kelele tu. Lakini ukiwa na toba, maana yake Mungu ataweza kukusikiliza. Lakini sio hivyo tu, itamfanya Mungu ajisikie kushuka kuyasikiliza yale ambayo unayowasilisha mbele zake. Toba ni njia pekee inayotangaza msamaha kwa mtu binafsi, ukifundishwa namna ya kwenda mbele za Mungu kwa toba. Haijalishi umefungwa namna gani, haijalishi umefiwa namna gani, haijalishi umefilisika namna gani, lakini ukiwa na mlango wa toba ukaenda mbele za Mwenyezi Mungu, mlango huo wa toba utafichua mambo mengi yaliyojificha nyuma ya pazia. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kwa hivyo nakukaribisha, kila kitu utakachokifanya kwa njia ya ibada, anza na toba. Ukianza na toba, kuna malaika wa toba. Utagundua kuna vitu ambavyo vimejificha nyuma pazia, na ni rahisi kushughulikia hayo mambo. Namba 1, toba humwondolea mtu dhambi na kumweka huru maishani mwake. Toba humwondolea mtu dhambi na kumweka huru maishani mwake. Toba pekee ndiyo njia inayokuondolea dhambi. Sikiliza, ikiwa toba ina uwezo wa kuondolea dhambi, ni kwa namna gani ambavyo wewe umekubali kwamba mimi ni mdhambi, ukashuka mpaka chini ya madhabahu, Mungu naye akasikia maombi yako, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu aliyekamilika. Na ndio maana mara nyingi tunaomba kwamba Bwana, naomba utusamee kwa kuwaza kwetu na kwa kunena na kwa kufikiri. Wewe unafikiri tusingekuwa tunaomba namna hiyo, basi ina maana tumekamilika. Lakini kwa sababu hatujakamilika 100%, ndiyo maana tunaambiwa kwamba tubia dhambi, shuka mpaka mavumbi ya ardhi. Inawezekana aliyekuzaa amekuzaa hatiani, ama mimba yako ilibebwa nje ya lango ama nje ya utaratibu. Wewe unafikiri hiyo dhambi ya mtu kubebwa nje ya utaratibu ama kinyume na mapenzi ya Mungu, ama ulibebwa kwa kuibiwa? Naongea na watu wazima. Wewe unafikiri hicho kitu kitakuacha salama? Hiyo roho itaambatana na uzao wako. Na ndiyo maana nikasema kwamba toba humuondolea mtu dhambi, humweka mtu maisha yake huru. Kwa sababu yawezekana aliyekuzaa alitamani kukuua. Na ndiyo maana mara nyingi watu wengi wanasema kwamba ningepata mahali nijinyonge, angalau nisahau shida fulani, ama nisahau shida zinazonifuatilia. Mama mmoja alikuwa akienda kwenye kuni msituni, akiona mti wenye mbeleko kama yule pale, amebeba kamba ya katani, akasema kamba hii ni nzuri, inafaa kunyonga. Yaani inafaa kuninyonga. Yaani inafaa kuninyonga. Akienda sokoni, akiona kisu kizuri, anasema kisu hii inafaa kuchinja. Yaani natamani tu nichinje mtu shingo. Kwa hivyo atanunua pasipo kufahamu. Kwa nini? Ile roho ilikuwa ndani yake. Wakati akifunguliwa akasema mama yake alitamani kujinyonga wakati wa ujauzito wake. Ilifika hata mahali alijifungia bafuni akajichanja na wembe, lakini mauti, hiyo roho ya mauti haikumpata yeye. Tulipoingia kwenye toba, yalifichulika mambo mazito katika maisha. Kwa hivyo toba hufichua mambo yaliyojificha. Haleluya. Kitabu cha Luka 3, Luka 3:3. Kitabu cha Luka 3:3.
Neno la Mungu linasema Luka 3:3. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, Akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
Rudia tena.
Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
Hebu sema nchi.
Nchi.
Hebu sema nchi.
Nchi.
Hebu sema ardhi.
Ardhi.
Sema ardhi.
Ardhi.
Huyu Yohana alikuwa akipita huku na huko kama alivyopita mtumishi wa Mungu Philbert, akihubiri habari ya kwamba tutubuni dhambi, maana mahali ulipozaliwa huwezi kujua ni nini ambacho kimetendeka. Halo? Geukia jirani yako. Mambo yamekamilika wewe. Haleluya. Akihubiri habari ya ubatizo na toba, maana yake toba, maana yake eneo ambalo umelinunua si la kwako. Nilikwambia jana kuna mambo mawili. Yawezekana ukaishi kwenye hilo eneo, lakini kitakachozaliwa ni roho ya mauti. Ng'ombe zinakufa, ardhi inakufa. Lakini utakapoingia kwenye toba kwa kuugua kwako, utaanza kuletewa mafunuo kwa njia ya ndoto kwamba mahali hapa kuna 1 2 3. Tafuta mtumishi akuvunjie hili roho, ama ingia, tumia mistari hii, vunja, shughulikia hili eneo, pasua hivi vitu, haribu hivi vitu, ng'oa hivi vitu, sambaratisha hivi vitu. Ghafla baada ya kufanya namna hiyo, unaambiwa achilia sadaka, kwa sababu aliyefanya yote hakufanya tu hivyo hivyo, aliachilia nini? Sadaka. Na ndio maana kuna watu wanunua viwanja watajenga miaka na miaka mpaka watastaafu, hawamalizii. Kwa nini? Umekwenda kununua eneo ambalo hujui msingi wake. Hasa ili ujue msingi wake, ni vizuri kwanza ukaachilia toba kwenye hilo eneo. Haleluya. Kuna toba eneo fulani, ama kuna toba mtu binafsi, kwamba mahali hapo uliposimama sio mahali pako, pamemilikiwa. Ukiingia kwenye hilo eneo kuna vitu vitavichuka. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Namba 2, huduma ya ubatizo kwa njia ya toba. Mtu akaamini dhambi huondolewa juu yake. Huduma ya ubatizo kwa njia ya toba, mtu akaamini dhambi huondolewa juu yake. Kitabu cha Marko 1:4. Kitabu cha Marko 1:4. Mimi sikuhubiria habari ya ubatizo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao tulikubaliana kwamba mchungaji atawabatiza kesho kutwa. Kwa hivyo tutamuomba mchungaji naye apate maandalizi. Kwa wale watu ambao hamjabatizwa, mwinjilisti wa mtaa atawaandalia vizuri mbatizwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa anazungumza huduma ya ubatizo kwa njia ya toba. Maana yake toba, sikiliza Marko 16:16 anasema aminie. Aminie. Alafu kuna ubatizo, ataokoka. Asiyeamini maana yake atahukumiwa. Kwa hiyo ukiamini toba na ubatizo utakwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo toba pekee ndiyo itakayoleta mafunuo ya mambo yaliyojificha. Toba pekee ndiyo itakayokuungamanisha na Mungu aliye juu mbinguni. Toba pekee itakayokudhibitisha wewe ni mtu wa namna gani. Toba pekee ndiyo itakayokutambulisha wewe ni msomi wa namna gani. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja ajutie dhambi yake anayoifanya na itubie. Mungu aturehemu sana. Haleluya. Sikiliza. Toba imegawanyika katika matoleo mbalimbali. Mgawanyo wa kwanza, ukimchukia mtu bila sababu umeshaua. Ukimchukia mtu bila sababu umeshaua. Ukimsengenya mtu bila uhakika pia bado upo kwenye mtego wa mauti, kuua. Halo? Halo? Sema nafsi yangu, tubu. Mbona msemi tubu? Tubu. Achilia. Achilia ulichokibeba kwa jina la Yesu. Halo? Nipe mkono wa shirika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ukichukia umeua. Kwa hivyo ya kufaa utubie dhambi.
Mbeba utamkosa huyo mtoto. Yeye atakwenda mbinguni au utabaki duniani. Wewe mwenzako jipanga sawa sawa. Na wewe uliyeua wana wa wenzako, uliye mshirikina sio mshirika. Maana kuna washirika, kuna washirikina. Ujipange sawa sawa. Jehanamu pana kuhusu, uliyemuua atakwenda mbinguni. Na nafurahi kwa maana siku hizi mchungaji, mtu akiua leo, kesho kutwa anasema nimemuua fulani. Najipanga kumuua fulani. Na unakwenda kujipanga kwenda kumuua, unampata wakati huo yuko kwenye toba, akiomba, akiungamia dhambi zake na akiachilia malaika wa ulinzi. Tengeneza ibada ya matengenezo ya toba kwenye maisha yako. Itakupa uhalali kulindwa na malaika wa Mungu. Itakupa uhalali kumiliki kwenye maeneo ambayo hukuwahi kumiliki. Itakupa uhalali kusimamia eneo ambalo hukuwahi kupata nguvu ya kusimamia. Toba pekee itakupa kukanyaga mahali ambapo hukuwahi kutamani kukanyaga ama hukuwahi kupata kibali cha kukanyaga. Toba pekee ndiyo njia itakayokutambulisha mbele ya wakuu. Hata mahali watu wamekatalika, utakubalika kwa njia ya toba. Sema amen. Sikiliza, nenda kukuta mtu anayenyenyekea. Sikiliza, kuna wakati mwingine huhitaji kuwa mtu mwenye haki. Ukifika mahali, hata kama wewe ni msomi, unashuka chini. Uliyemkuta pengine darasa la 7, lakini ni bosi kuliko wewe. Umefanya kazi, shuka nyenyekea, umepata kibali kuingia kwenye ile eneo, umefanya kazi, lipa mshahara wako, pita hivi. Hakuna aliye mkuu, ni mkuu ni mmoja tu peke yake, ni Yesu. Hao wengine ni vyeo vyao hivyo. Lakini lazima umheshimu hata kama ni mkuu kwenye kituo chako, kwa sababu uko kwenye himaya yake. Unataka kujua nyuki ni wabaya, nenda ukawavue mchana. Nenda ukakamata toa asali. Uone kama hujakuja na manundu jumla jumla. Halo? Utajua ujui. Nisomee kitabu cha Marko. Tunakimbia haraka haraka.
Marko 1 mstari wa 4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba
Yohana alitokea akibatiza nyikani na akihubiri ubatizo wa toba
liletalo ondoleo la dhambi.
liletalo ondoleo la dhambi. Yohana alitokea akibatiza nyikani na akihubiri ubatizo la toba liletalo ondoleo la dhambi. Ubatizo wa toba, tubu kwanza, tengeneza. Haijalishi haukubaliki kwa kiwango kipi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale wetu wa fungu la 10. Kuna wale wakipata chochote kidogo viburi vinapanda, pia hiyo ni laana. Kwa hivyo tubu, shuka na Mungu atakutendea. Bwana asifiwe sana. Hakuna kama mtu ambaye amewahi kutubu Mungu akamwacha hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao mjabatizwa, na kazia tena, jitahidi ubatizwe. Kuna vitu ambavyo hata ukitubu leo na kesho, na wewe ni Mkristo, haujakaa kwenye msingi wa kubatizwa kwenye kanisa lako, ni Mromani, ni Mpentekosti, ni Mlutheri, kaa karibu na mwinjilisti wako wa mtaa ubatizwe. Ukishabatizwa adui hatopata uhalali, kwa sababu ubatizo unakuhamisha kwenye ulimwengu wa giza ukakupeleka kwenye ulimwengu wa nuru. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unapenda maombi alafu ubatizo upendi, hautaki toba, hautaki maandiko, wewe ni kama mnyama. Maana mnyama ukimpeleka shambani atakula, akitoka hapo ni mharibifu. Sasa hiyo roho ya unyama lazima ukuachie. Haleluya. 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 Kuna watu wanaweza kutengeneza tu visa kuwagombanisha watu wengine kwenye maeneo fulani. Usipotubu hiyo dhambi itakupeleka jehanamu. Kuna watu wanaahidi vitu fulani fulani kwenye maeneo fulani, hawatimizi. Wewe unafikiri ukimwomba Mungu atakutokea, hakutokei. Tengeneza kwanza, ingia kwenye toba, timiliza ahadi yako, toa nadhiri yako, alafu ndipo toba yako ipate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Halo? Halo? Sema lazima nifanikiwe. Sema lazima nifanikiwe. Sauti tena. Sauti tena. Kwa hiyo kuna namba 3. Tamani toba ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako binafsi. Usiguse, acha. Tamani toba ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako binafsi.
Tamani toba ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako binafsi. Toba ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako. Kila mahali ukipakanyaga, sikiliza kutubu. Sikiliza, hii itakusaidia katika maisha yako ya huduma unayoifanya. Hata kama ni mtu mwenye ndoa yake, ukishakuwa na toba ya Roho Mtakatifu utaweza kushinda majaribu. Kwenye kituo fulani umepewa, mambo ni magumu, hayaendi, lakini kwa njia ya toba ya Roho Mtakatifu utakaa pale mahali ambapo hapakaliki katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kitabu cha Mathayo 3:11.
Mathayo 3:11. Neno la Mungu linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji,
Linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu, ana nguvu kuliko mimi,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
wala sistahili hata kuvivua viatu vyake,
wala sistahili hata kugusa kidau cha kiatu chake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya. Na ndio maana kuna mtu akibatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, huyo mtu akasimama kwenye nafasi, dhambi lazima ashinde, kwa sababu toba yake ina nguvu. Haleluya. Lakini angalia watu ambao hawataki mafundisho, ni kama wanyama. Maandiko anasema hata anapoingia kuingia kwenye toba, kinacholia mbele yake ni kile kitu ambacho amekifanya. Na si watu wote wananena kwa lugha ukijua kwamba amepokea Roho Mtakatifu. Ni ile dhambi iliyoko ndani yake inalia, inapiga kelele. Sasa natoa onyo. Wewe ambaye unaiba waume za watu, wewe ambaye unaiba wake za watu, wewe ambaye unayeiba ama unayeroga wana wenzako, wewe ambaye unayekamata elimu za wana wa wenzako, usidhani usipotubia dhambi wakwako watasonga mbele. Kuna moto unaowaka na utakapofika huo moto utakuteketeza jumla jumla. Ni vizuri ukatengeneza na Mungu leo, kwa sababu aijuae kesho ni Mungu peke yake. Hata wewe haujui kesho yako itakuwaje, hata masaa yajayo baadaye hauwezi ukafahamu, lakini ukatengeneza, maanake umemwandalia Mungu kukuonyesha nini kitakachokuja mbele yako. Haleluya.
Amen.
Wimbi lingine nalo tamani nikusaidie likuache, kwa sababu hako ni kaugonjwa. Acha uongo, acha umbea, acha chuki binafsi. Tubu, rudi kwenye madhabahu. Tubu, rudi kwenye madhabahu. Tubu, rudi kwenye madhabahu. Sikiliza, kinyongo, hasira, masengenyo, hizo roho tatu zikikaa ndani yako, hata tukikuchinjia nguruwe mwenye mafuta haushomeki. You know why? Kwa sababu roho huyo amekaa ndani na ni mgeni asiyelipia kodi. Na kwa kawaida mgeni asiyelipia kodi akipanga kwenye nyumba yako atakuwa ni geresha tu, ni msumbufu mpaka mwisho wa siku anambia nimekusamea, wewe ondoka tu, wewe ondoka, acha nyumba yangu, wewe ondoka. Na amekaa miezi 12. Halo? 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 Ndio mwenzako jipange sawa sawa. Mwambie acha chuki. Mwambie tubu. Mwambie simama. Mwambie hauna mji udumuo. Alafu kuna watu wengine wanasema kwamba nitavua wokovu niweke chini chap na kushughulikia chap, alafu nikishamaliza navaa wokovu chap. Wewe wokovu sio kofia. Halo? Wala sio kiatu. Wala sio soksi. Mwambie mwenzako jipange sawa sawa. Mbona kuna wengine wanasema sema jipange sawa sawa. Mwambie jipange sawa sawa. Mwambie hacha hiyo. Kwa hiyo tamani toba ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako. Toba ya Roho Mtakatifu itakurejesha. Toba ya Roho Mtakatifu itakufungua macho. Toba ya Roho Mtakatifu itakuinua kiwango chako cha imani. Toba ya Roho Mtakatifu itakupa siri iliyojificha nyuma ya pazia. Toba ya Roho Mtakatifu itakusafisha dhambi yako. Toba ya Roho Mtakatifu itakupa mrejesho wa maombi unayoomba usiku na mchana. Toba ya Roho Mtakatifu itakufanya kuonekana ni mtu imara katika Kristo Yesu. Toba itakutengeneza na kushapu mwili wako na roho wako. Toba uvunje.
Mafanikio ya Ukristo ulioko ndani yako. Sema napokea kubadilika. Usipokuwa na toba, kubadilika nako ni kugumu. Kwa hiyo tamani toba Roho Mtakatifu ikae ndani yako. Mtu wa Mungu wa Sakala, Loliondo, mtu wa Wasso, tamani toba ya Roho Mtakatifu. Na wengine wote tamani toba ya Roho Mtakatifu. Toba haina mkubwa, haina mdogo. Tujifunze kushuka, kunyenyekea. Toba itakupa wewe kuwa na macho ya rohoni, kumjua huyu ni rafiki wa namna gani. Toba itakupa wewe kumjua huyu ni adui na huyu ni rafiki wa namna gani. Toba itakupa kujua kesho yako itakuwaje, kwa sababu utakapoingia kwa toba, Roho Mtakatifu atasikia na ataingia ndani yako, atafungua macho ya rohoni. Akishafungua macho ya rohoni, atakufundisha. Akishakufundisha, malaika wanashuka wakipanda wakifanya doria kwa ajili yako. Akitoka huyo, Mungu mwenyewe anasema kwamba nimesikia sauti ya mwanangu aliyetubu, toka sasa ninasamehe dhambi zako, kwa sababu umetubu katika roho, na sitakumbuka tena. Nitaweka kama ilivyo mashariki mbali, kusini mbali, mashariki mbali, magharibi mbali, ndivyo dhambi yako itakavyoweka. Haleluya. Kwa hivyo tengeneza njia ya toba. Acha kuwa vichanga visivyokuwa na sababu. Binti mmoja amezoea kutoa mimba. Alitoa kweli vya kutosha, lakini ilifika mimba ya 9 ikakataa kutoka. Nimesikia shuu, ni kweli? Kakataa kutoka. Alikwenda hospitalini akapimwa, akaambiwa kwamba kwa kuwa hakutingishika na hukufanikiwa, mwache tu mzae. Alizaa yule mtoto. Na kuambia mtoto akikasirishwa anachukua kisu, atamani kujinyonga, kujikata. Akiona kamba akipanda kwenye mti wakati mwenzake anabembea, yeye anasokotea shingoni. Unajua vita vilianzia wapi? Vilianzia wapi watu wazima? Ndio ujue ujipange sawa sawa. Ilimgharimu. Na ndiye mtoto huyo huyo mmoja aliyempata hakumpata mwingine, na alipoolewa ilikuwa kizaazaa. Hasa maana baba anataka mtoto, aliyekuja naye si wa kwake, kwa hivyo anataka mtoto, na wengine amewapukuchua. Nikamwambia kitakachokusaidia wewe tubu tu, uanze safari salama na Yesu. Hello? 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 Na ikifika usiku wanasema kwamba kuna watu wanamlilia usiku. Yaani ananyonyesha hujawahi kuona. Tulipoomba ile damu aliyokuwa akiimwaga ndio inayemshughulikia. Kwa hivyo usifikiri kwamba damu utakayoimwaga itakuacha salama. Hapana, itakushughulikia. Kwa hiyo kama unaua, acha kuua. Kama unanyonga, acha kunyonga. Jifungue salama. Na ndio maana mbaga mtu jiombe toba, jiombe msamaha, jitengeneze na Mungu. Weka mambo yako sawa sawa. Maana hatuna mji udumuo mahali hapa. Amen. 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 Usiue mtu. Sasa ukiambiwa namna hii unaona kama unachukiwa. Hakuna mtu anayekuchukia. Ni vizuri ukaweka mambo yako yakae sawa sawa. Haleluya. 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 Weka mambo yako yakae sawa sawa. Tubu. Yawezekana mauti iliyojaa nyumbani kwenu imekuja kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kutubia hiyo dhambi. Yawezekana ndugu zako wamekuwa vichaa vichaa kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuona hiyo roho ya mauti ama roho ya ukichaa ukichaa akaitubia. Yawezekana ndugu anayefanya kazi benki walichukua hatua ya mtu mwingine wakakwenda kutumia nafasi. Wewe unafikiri mtu uliyechukua nafasi yake itakuwaje? Itakutafuna. Namba 4, si ndio? Toba humfanya mtu azae matunda juu ya huduma aifanyayo. Toba humfanya mtu azae matunda juu ya huduma aifanyayo. Ukiwa unafanya huduma, tanguliza toba. Hebu jishushe, jione wewe si mtu wa kawaida. Hebu jione kwamba sifai mbele za Mwenyezi Mungu. Hebu shuka tu. Mwambie Mungu nashuka, yaani naishiria kwenye mavumbi kabisa ili Mungu tukuzwe.
Mungu naye ataonekana juu ya kile ambacho unakifanya. Haleluya. Kazi unayoifanya kuna wenzako hawana. Wewe ni nani? Haleluya. Huduma unayoifanya kuna wenzako hawafanyi huduma hiyo. Umewaacha leo ni walevi, ni washirikina ili wawe na maisha. Wewe ni nani? Kwa hiyo toba humfanya mtu azae matunda juu ya huduma aifanyayo. Toba ni mlango mojawapo itakaomfanya Mungu ainue huduma yako. Toba peke yake. Toba peke yake. Sio kitu kingine, sio pesa. Ukishuka kwenye toba, maana yake Mungu anatengeneza malaika wa huduma ama malaika wa uchumi ama kukuinulia watu sahihi. Kuna watu ambao wanafanya huduma, Mungu amewainulia watu sahihi, ni kwa sababu wameshuka wakajali ile huduma. Ulichopewa usipokigharamikia na kukitunza, maana yake ni vigumu Mungu kuinua huduma hiyo ama kukuinulia watu kusupport huduma yako. Kwa nini? Kwa sababu hauna toba, haushuki, umekuwa Mungu mtu, unaabudiwa na watu, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapendi mtu aabudiwe wakati yupo. Anasema kwenye amri, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ukijitutumua kujiinua, wewe ni kamungu. Ni kamungu. Kazini kwako unawatesa wengine, wewe ni bosi, wewe ni kamungu. Ipo siku utakamatwa, utapigwa na malaika, utaliwa na chango, utakufa kama Nebukadreza. Kwa hiyo kila mtu awe na toba. Kuna toba familia, toba ya mtu binafsi kwa ajili ya maisha yake, toba kwa ajili ya utafutaji wa kazi, toba kwa ajili ya huduma unayoifanya, toba kwa ajili ya mazingira unayoishi. Kwa hiyo kuna toba kwa kila namna. Kwa kila namna. Toba kwa ajili ya uzao, mtu ana uzao. Toba kwa ajili ya ndoa. Toba pia kwa ajili ya kumkaribia Mungu. Kama unatamani kumkaribia Mungu, kuna aina ya toba yake. Unamkaribia Mungu kwa njia ya toba, kwa kushuka, kwa kuugua, kwa kulala chini, kunyenyekea, kuishia, kumwona Mungu pekee ndio anayefaa. Unamsifu kwa matukufu yake, unamsifu kwa maumbo yake, unamsifu kwa uumbaji wake. Kwa toba unanyenyekea mpaka mavumbi ya ardhi. Mungu anashuka anakuhudumia. Utaanza kusikia Mungu anaanza kusema na wewe. Utaanza kusikia Mungu anakuinua. Utaanza kushangaa Mungu anakutumia viwango hadi viwango, kwa sababu una toba ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana nakwambia kwamba toba ni njia inayomuunganisha mtu na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 3:8. Nikamstari tukafupi kanasema kwamba basi zaeni matunda yapasayo, basi zaeni matunda yapasayo. Kama kuna matunda yapasayo toba, basi kuna matunda mengine hayafai toba. Kuna matunda mengine yamezaa mauti. Halo? Hivi mtu akiua amezaa matunda yapasayo toba, amezaa matunda yapasayo mauti? Naongea na watu, mtu akiua ama akichukia amezaa matunda yapasayo toba ama ni matunda yapasayo mauti? Basi leo zaeni matunda yapasayo toba. Amen. Haleluya. Hey, hebu jione wewe mtu unatamani kumkaribia Mungu, shuka mpaka mavumbi ya ardhi. Mungu ataongea na wewe. Yawezekana wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume. Utakaposhuka mpaka mavumbi ya ardhi, Mungu anasema na wewe, utakuwa kama vile ulivyokuwa. Wewe ni mwanafunzi, mfanyabiashara, mtu binafsi, mwalimu, dokta. Ukishuka mpaka mavumbi ya ardhi kwa njia ya toba, ukatengeneza na Mungu, ukaenda kwa haki mbele za Mwenyezi Mungu, ukavua utu wako, ukajisapia mpaka chini, Mungu atasikia toka mbinguni, atashuka. Anasema sikio langu sio zito wala mkono wangu sio mfupi. Atashuka, atakusikiliza, atakutazama, ataona machozi yako. Anasema hakika mauti yako nimeahirisha, hautakufa tena, utaishi ili upate kuyasimulia matunda yapasayo toba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwenye nafasi.
Kwenye hatua uliopewa. Kama wewe ni mama, simama kwenye umama wako. Kama ni kijana, simama kwenye nafasi ya ujana wako. Ninakusikitika uliye mchawi, unaua usiku alafu mchana upo kwenye semina, upo kwenye ibada, hutaki toba. Vikao ambavyo havina maana mmetengeneza viringi. Hatuna mji udumuo. Ni vizuri mtu akatubu akamkimbilia Bwana, yeye ndiye mwenye masamaha. Yawezekana mwanadamu ukimwambia jambo lako hata kusikiliza, kesho kutwa utasikia mtaani, lakini ukimkaribia Mungu wa mbinguni, yeye utakaosikia jambo lako, atafungua maisha yako, ataponya maisha yako, atakunyosha mapito yako, mambo yatakaa sawa sawa. Rudi kwa Yesu, kwa kuwa nyakati tunazoziishi zimejaa dhambi, zimejaa mauti. Kimbilia kwa Yesu, mtu wa Mungu. Kimbilia kwa Mungu, mtu wa Mungu. Ndiyo wewe ni msomi, lakini mambo yako hajakaa kisomi. Ni mfanyabiashara mkubwa. Maana siku hizi kuna watu wanafanya biashara, wanatumia nguvu za giza. Na mafungu ya kumi wanatoa kabisa kanisani. Na kuambia utadanganya, lakini mbele ya msalaba, mbele ya msalaba ipo siku inakuja, inawaka kama moto. Haleluya. Mungu aturehemu. Namba 5. Sasa hii pointi inasema unaweza kumuondolea mtu dhambi kwa njia ya toba. Unaweza kumuondolea mtu dhambi kwa njia ya toba. Kitabu cha Luka 24:47. 24:47. Unaweza kumuondolea mtu dhambi kwa njia ya toba. Huyo mtu ukimtubisha dhambi, ukamkaribisha mbele za Mwenyezi Mungu, akaugua, ukamwelekeza namna ya kutoka, huyo mtu hatakuwa vile alivyo. Hatua zake zinaongezeka kwa sababu umemuunganisha na Mungu mwenye majibu. Umemuunganisha na Mungu mwenye nguvu. Halo. Hivi mtu anayeua mtu mwingine, unafikiri asipotubu dhambi yake ni rahisi kufika mbinguni? Rahisi kuingia mbinguni eh? Rahisi kuingia mbinguni eh? Rahisi kuingia mbinguni eh? Mtu anayechukia mtu katika safari tulionayo ni rahisi kuingia mbinguni eh? Maandiko yanasema siku inakuja inawaka kama moto. Yuko mchungaji wa kondoo atakuja, atabagua kama vile mchungaji abaguavyo nini? Kondoo na nini? Na nini? Toa sauti yako, na nini? Sio mimi nimesema, ni wewe. Nisomee mtumishi wa Mungu.
Luka 24:47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Amen.
Umesikia eh? Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwamba utahubiriwa habari ya toba, lakini baada ya toba unatubu dhambi. Ukitubu dhambi unasamehewa. Ukishasamehewa unainuliwa kiwango kingine. Ukishainuliwa kiwango kingine, maana yake unapewa jukumu la kufanya baada ya kutubu. Kwa maana ule anasema kwamba na mwandama la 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 mkombozi la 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 la, ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu. Halo? Kwa hiyo unamwandama Yesu akusafishe kwa damu ya nani? Kwa damu ya nani? Mbona muongee? Kwa damu ya nani? Kwa damu ya nani? Sauti. Kwa damu ya nani?
Na kondoo.
Sijasikia sauti. Kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Sijakusikia. Kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Mwandame Yesu sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la. Kwa hiyo mtaifa unahubiriwa, Mkristo unahubiriwa, watu wa kule wanahubiriwa, watu wa huko wanahubiriwa. Kwa hiyo habari ya kuacha dhambi na kutubu, kurejea kwake Yesu, kila kitu kitakaa. Na kitu kingine, toba ni kama kuna malaika wa toba.
Ambaye unapotubu anakukumbusha kwamba si uliwahi kuibaga, uliwahi kusemaga uongo, uliwahi kutoa nadhiri, si ulimwambia Mungu nikipona kifua nitakutolea fungu la 10, kale kambuzi pale nyumbani, Mtoto wangu akifaulu yule nguruwe nitakupa. Sio kuomba Mungu namna hiyo. Kazi yangu ikitengamaa, fungu langu la 10, nusu ya mshahara wangu nitakupelekea madhabahuni. Sasa mbona hukufanya hivyo? Tengeneza. Kuna mambo yako hayajaenda vizuri. Umeishi kwa mtu, umeishi kwako, lakini kuna mambo hayakwenda vizuri kwa sababu hujaingia kwenye toba. Utakapoingia kwenye toba itakutengenezea msingi kurejea yale. Na utakapoomba toba, ibada ya toba, kuna vitu vitafufuka kwako, vitafichuka. Vikifichuka tu, maana yake vishughulikie. Kwamba Bwana niondolee sasa. Ondoa sasa. Sikiliza, siku moja nilikuwa kwenye toba. Kama tumeomba tulipokwenda Mwanza. Nikapambana, nikawa naomba toba na msihi Mungu kuhusu huduma ya kesho. Lakini ghafla akaniambia nyuma yako hatua 5 kwenye nyumba unayoishi kuna nyumba ya mganga. Nikamwambia Mungu sasa nitafanyaje? Na akanipa na jina. Akaniambia wewe omba toba, achilia toba kwenye ardhi. Atashuka malaika wa upanga. Atakaposhuka malaika wa upanga, muagize afanye kazi hiyo. Nilipofanya namna hiyo, kesho asubuhi akaja malaika, akaja mganga. Baada ya kuja mganga akatusalimia asubuhi. Mimi niko chumbani, akasema nimekuja kusalimia wageni. Akamsalimia mwenzangu. Kesho siku inayofuata mwenzangu aliumwa vibaya mno sana. Aliumwa haswa. Binti moja akakamatwa, akasema mganga, kwa kuwa umempigia kelele na mmemfukuza kwa mioto yenu, ameondoka. Lakini amesema atakaporudi kutoka Nzega mtajua yeye ni nani. Na mimi nikapata akili, nikachukua ardhi. Nikaendelea kusema naye, nikasema ardhi hii kama ilivyokuwa haishikiki mikononi ili vumbi, ndivyo ambavyo na yeye asikae kwenye ardhi akashikika, aondoke, adisapie, aache kanisa la Mungu likue. Na kuambia umefika mahali kanisa ni kadogo, akaendelei. Anawaambia watu msipohama hapa kitaeleweka. Nikamwambia hapa hayami mtu, pataongezeka mara 3 katika jina la Yesu. Halo? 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 Nipe mkono wa shirika. Nipe mkono wa shirika na kuona, nipe mkono wa shirika. Mwambie rafiki, omba. Mwambie omba. Toa sauti, mwambie omba. Mwambie omba. Acha kushangaa shangaa. Acha kuogopa wachawi. Waambie wamekukuta na wewe, ila watakuacha. Mwambie. Namba ngapi? Namba 6. Anasema Mungu atakutukuza kwa mkono wake wa kuume. Mungu atakutukuza kwa mkono wake wa kuume, uwe mkuu na Mwokozi. Mungu atakutukuza kwa mkono wake wa kuume, uwe mkuu na Mwokozi. Wape watu toba na msamaha wa dhambi. Wape watu toba na msamaha wa dhambi. Haleluya. Matendo ya Mitume 5:31. Matendo ya Mitume 5:31.
Matendo 5:31. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Ambaye nitarudia. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Umesikia? Kwa hiyo Mungu atakuinua, atakupaka mafuta kwa lango la toba, atakurejesha. Akishakurejesha atakuweka alama. Akikuweka alama maana yake Utaanza kupewa kazi ya kufanya. Yawezekana ni ya kitume ama ni ya kichungaji, ni ya uinjilisti, ni ya ualimu kama ilivyo kwangu. Utafungua watu, utawapa watu toba, manake utawapatia watu ibada ya toba. Utawafungua watu. Ukishawafungua watu, manake unawapa wafanye nini? Sasa Mungu anakutukuza kwa kuwa ni yeye amekutukuza. Hata mtu akija chini yako ama akija juu yako hawezi kukutoa, kwa sababu aliyekupa ulicho nacho ni yeye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliyekupa kuwafungua watu ni yeye. Kwa hivyo akija mtu mwingine akikupindua ni sifuri. Sema amen.
Amen.
Akija Mungu kwa kuwa amekuinua hapa Sakala, akakufanya mtumishi hapa Sakala, uwafungue watu. Wakija watu wengine, utakapomwambia Mungu, angalia kazi ulionipa ina vita, siwezi peke yangu, atashuka, atawatazama, atawachoma moto ama atawapoteza. Sema amen. Maana yeye akikupa kazi ya kufanya atafuatilia, atakupa ulinzi wa malaika. Sema ulinzi wa malaika. Sema ulinzi wa malaika. Geukia jirani yako. Mwambie unajua hapo ulipo na ulinzi wa malaika. Mwambie unafikiri uko mwenyewe. Mwambie unajua una ulinzi wa malaika wanaokulinda kiafya. Halo. Halo. Sema nitasimama.
Nitasimama.
Kwa zamu yangu.
Kwa zamu yangu.
Kwa zamu yangu.
Kwa zamu yangu.
Lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:4. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu aingilie kati vita vyetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba.
Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba peke yake,
akiwaambia watu
tubuni,
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akawaambia Yohana alibatiza ubatizo wa toba, wamwamini atakayekuja nyuma, maana yake nani? Yesu. Nami nakwambia hivi, ukitubu utamwona Yesu akipigania maisha yako. Magonjwa yatakaushwa, vita vitakoma kwako. Hata kama wamekwambia utakufa usiku, hautakufa. Maana kuna mkono utakaposhuka juu yako kwa ajili ya toba, utaanza kuona ukipiganiwa jumla jumla. Yesu anasema mimi nitarejesha vilivyoibiwa, miaka yako itarejeshwa. Wewe tubu tu, muamini Yesu. Unajua utakapoingia kwenye toba, nikusaidie hivi, kuna kitu ambacho kimejificha kwenye familia kwenu, hakikupi kusonga mbele, sawa eh? Lakini ukiingia kwenye toba, Mungu anakuambia nyumbani kwenu hili jambo unalolifanya halifanyikaki. Kwa hivyo kwa kuwa umeingia kwenye toba, sasa shughulikia, vunja hilo, tumia sadaka, vunja. Ukishamaliza sadaka hiyo, peleka ndani kwako. Haleluya. Kitu kingine, unaweza ukaolewa mahali hautakiwi kwenye ule mji, umeng'ang'ania miaka ya kutosha, lakini ukiingia kwenye toba, Mungu anakuambia sasa huwezi kupigana kimwili, utakachokitumia tumia njia hii. Sema moja. Sema moja. Alika damu ya Yesu. Ukialika damu ya Yesu kwenye hilo eneo, maana umeshusha kiti cha enzi cha Yesu kwenye ile familia. Ukishusha kiti cha Yesu cha enzi kwenye ile familia, mambo yanaharibika. Unaandaa kile kiti kina damu, alafu kina amri 10, kina nguvu za Mungu, kina maandiko yote. Mwambie hayo maandiko yanayohusu haki ya mwanadamu kuishi kwenye huu mji yaanze kushughulika, yang'oe hivyo viti, yang'oe kukataliwa kwako, yang'oe kupigwa kwako, yang'oe roho ya mauti. Halo?
Halo.
Nipe mkono wa shirika. Piga Yesu makofi na vigelegele. Pambana. Kuna watu wengine hata kula kwao ni shida, hawali kwa sababu wana wageni. Hata ukiwatumisha dhambi namna gani, wakifika nyumbani bado wanashambuliwa. Alika kiti cha enzi cha Yesu kwenye hilo eneo. Kishusha kiti cha enzi cha Yesu. Kikishuka mahali pale, kitakupa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Kitakupa kuinuka na kutawala katika jina la Yesu. Sema amen. Fanya namna hii.
Aga namna hii. Sema kwa heri. Kwa heri. Kwa jina la Yesu. Mateso. Kwa heri. Kwa jina la Yesu. Namba ngapi? Haleluya. Amen. Anasema ukitengeneza hali ya kujuta au kujutia dhambi, Mungu huachilia roho wa toba ndani yako. Narudia tena. Ukitengeneza hali ya kujuta au kujutia dhambi, Mungu huachilia roho wa toba ndani yako. Roho wa kujuta, Mungu ataachilia toba ndani yako. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa pili 7:10. Wakorinto wa pili 7:10. Wakorinto wa pili 7:10. Mungu aturehemu sana. Sasa bahati mbaya umekwenda kuolewa kwenye ile mji, wewe umestahi kwa sababu una kanema ka wokovu ndani yako. Kila pakifika Januari vita vinainuka kwako. Haukai ndani ya ndoa. Ukijaribu kuangalia bibi wa jina lako hakuwahi kudumu kwenye ndoa, ama shangazi yako hakuwahi kudumu kwenye ndoa. Kwa hiyo unaishi yale mateso yakikutumikisha. Usipoingia kwenye toba ili Mungu ashuke asambaratishe hiyo hali ulionayo, utateseka mpaka mwisho wa maisha yako. Na ili usiteseke mpaka mwisho wa maisha yako, ni vizuri ukawa na lango la toba ili Mungu avunje hiyo roho, kwa sababu toba peke yake ndio itakaomshawishi Mungu ashuke ashughulikie hiyo roho inayokutesa. Halo? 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 Sema toba. Kila kusikia sema toba. Sema toba. Toba. Yatosha kuhamisha milima. Yatosha kuhamisha mateso. Tusomee.
Wakorinto wa pili 7 mstari wa 10. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu,
maana kwa huzuni iliyo jinsi ya Mungu
hufanya toba iletayo wokovu,
hufanya toba liletalo wokovu
lisilo na majuto,
lisilo na majuto,
bali huzuni ya dunia hufanya mauti,
bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Halo? Halo? Toba. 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 Kwa jinsi ya rohoni, kumtengenezea mtu kuwa karibu na Mungu. Lakini toba ama mtu asiyekuwa na toba kwa namna duniani itamfanya mtu kukaribia mauti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Siku moja nilikuwa nimekutana na mtu mmoja akaniambia kwamba mtumishi, nimetubu mpaka nimechoka. Sasa siwezi kutubu tena. Nataka nimuone Mungu huyu tunayemwabudu, asiponisaidia nitageuka, nitafanya jambo lingine. Nikamwambia ukithubutu utajua hujui. Hello? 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 Kwa hiyo kama wewe ni mshirika, baki kuwa mshirika, lakini usiwe mshirikina. Naongea na mtu? Amen. Naongea na mtu? Amen. Naongea na mtu? Amen. Kubali kuwa mshirika, usiwe mshirikina. Kubali kutangaza msimamo wako. Usiwe kama gari ambalo limekatika center bolt la tangatanga njiani kuleta ajali. Usitulete ajali kanisani. Sio unakwenda kwa mganga amekuchanja, yani amekuchanja mpaka imekosekana mahali pa kuna nini? Ndio sababu plate number. Ambia plate number. Ndio una plate number kweli? Hello? Yaani mtu akiinama anafanya namna hii, maana yake plate number inasoma huko mgongoni. Alafu mchungaji akamwambia piga magoti nikuombee toba, anapiga magoti namna hii. Ah, piga magoti. Mtumishi, nguo yangu ni fupi. Ukiangalia kwenye kiuno, kwenye mgongo, plate number, namba za Kirumi. Hello. Hello. Mwambie mwenzako unao eh. Tunamalizia tuingie kwenye maombi. Petro wa pili 3:9. Ukomeshe plate namba yako. Ndio maana kuna watu wengine mchungaji anavaa makoti masaa 24 na sweta mikono mirefu. Ukimwangalia mtu amevaa shati kama kanzu, ili akinama anakuwa huru. Lakini akivaa kama shati la mchungaji hapana, kwa sababu ukiangalia upande huu amechanjwa. Hey, zinafanya namna hii, zinamzomea mwenyewe. Plate number.
Halo, mwingine amechanjwa ili apate mali. Mwingine amechanjwa ili apate mchumba. Na leo ameachika, yuko mwenyewe. Umedanganywa. Plate number hazisomi. Mtu peke yake anayesoma ni shetani peke yake, lakini sisi hatuwezi kusoma. Namba za Kirumi. 3 upande wa kushoto, 3 upande wa kulia, 3 kwenye maziwa. Ala. Hapo nataka plate number. Alafu siku moja akamwambia mtu akasema nimeenda kutoa damu chafu. Nikasema leo kutoa damu chafu na daktari, akasema sio daktari. Ni bibi amenitoa damu chafu. Nikamwambia amejua kama damu chafu yeye ni daktari ama ni Mungu. Mwambie mwenzako plate number. Mwambie acha. Kama umepanga kwenda kuweka plate number kuanzia hiyo alama leo hata. Sema ni mpinga Kristo. Hapo pamepangwa kwa sababu ni pachungu. Nipe mkono wa shirika. Pigie Yesu makofi mazuri. Tusomee Petro mtumishi, tumalizie tuingie kwenye maombi yetu sasa.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Rudia tena.
Bwana hakawii kuitimiliza ahadi yake kwa kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Sema kuvumilia kwetu.
Kuvumilia kwetu.
Sema kuvumilia kwetu.
Kuvumilia kwetu.
Kuvumilia kwetu.
Kuvumilia kwetu.
Ili tufikirie toba.
Ili tufikirie toba.
Tufikirie toba.
Tufikirie toba.
Nataka nikwambie wewe unayepita mahali pagumu, vumilia tu, kwa sababu baadaye utafika mahali pazuri. Haleluya. Vumilia tu. Kuna kitu kizuri Mungu amekiandaa mbele yako. Huku ukiendelea kutengeneza na Mungu wako, mambo yako yatakaa sawa sawa. Lakini nikushauri, penda ibada. Usipende ibada za matukio. Kanisani Jumapili upatikane. Kama ikitokea sababu isiyokuwa ya lazima, nenda kanisani. Ikitokea lazima basi julikane. Na kuna makanisa mengine lazima mchungaji ajue kwa nini leo hujaja kanisani, ama mzee wa kanisa ama mwinjilisti. Lakini wengine, hey, nataka nikwambie Mungu haangalii sadaka yako. Mungu haangalii uzuri wako. Usipokuja mawe yatamhubiri Kristo tu. Unanielewa vizuri? Amen. Unanielewa vizuri? Amen. Na matoleo yako hayampi Mungu asifungue watu. Anasema kwenye Zaburi ya 24, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Bwana. Na sisi wote tukaao chini ya ardhi. Ukao kifahamu kwamba akikasirika atakufuta kwa gharika. Tena siku hizi sio kwa moto, ni mafua ya ndege tu peke yake yanakuchukua. Shwi mpaka asubuhi. Naomba nitie mchungaji anishirikishe. Hatukushirikishi. Tubu kwanza. Hello? Nipe mkono wa shirika kama umechukia. Umechukia nipe mkono wa shirika. Ila kama umependa nipe mkono wa shirika. Watu hawapendi kutubu. Wakifika mahali migongo inawauma, mikono inawauma, hawaji kanisani. Niitie hapa mama mchungaji aje anishirikishe. Ingekuwa mimi ndo mchungaji nikamwambia kwanza umetubu kwanza. Umetubu? Halo? Hello. Wakiniambia ndio, naenda kwake. Naambia hebu omba kidogo nisikie unavyoomba. Akianza kulalamika na kulia, aje huyu amejaa machungu moyoni. Ngoja nimsaidie kwanza. Tutengeneze kwanza. Tukishatengeneza na muunganisha na Mungu aliye juu mbinguni. Alafu labda nitakuja kesho. Lakini omba maombi haya ili tuone kama hicho kifaa kitamchukua. Kwa sababu mwanafunzi kwa kawaida ukimpa homework ni rahisi kufanya kama ni mtiifu, lakini kama si mtiifu hawezi kufanya kazi nyumbani. Halo? Sema ninaelewa. Sema kinaingia. Leo sitachanganyikiwa. Nimepokea. Itafanyia kazi. Simama kwa miguu yako. Mwambie Yesu jina lake lina nguvu.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninakutamani kwa somo hili la toba, nimekusikia ukikemea moyo wangu na kuirudisha.
nimekuja kwako, ninakutamani kwa somo hili la toba, nimekusikia ukikemea moyo wangu na kunirudisha. Bwana, nifikirie toba, ya toba, juu ya toba, juu ya toba, nisafishwe na wewe.
Bwana, nifikirie toba, juu ya toba, juu ya toba, juu ya toba, nisafishwe na wewe.
Yawezekana sikutembea kwa njia ya haki, nilianguka mara nyingi, lakini leo nimekusikia, ninatubu, natubu, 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 Nisamehe Bwana, samehe moyo wangu, samehe maisha yangu.
Yawezekana sikutembea kwa njia ya haki, nilianguka mara nyingi, lakini leo nimekusikia, ninatubu, natubu, natubu, natubu. Nisamehe Bwana. Samehe moyo wangu. Samehe maisha yangu.
Leo ninaanza kwa upya, kwa upya, kwa upya, Narejea kwako, narejea kwako, Nipe nguvu, Nipe Roho Mtakatifu, Nifikirie kwako dhambi ya wazazi wangu, Natubu, Dhambi ya kwangu mwenyewe, Ninatubu, Ninatubu, Niliwahi kuua kwa kuchukia, kwa kuwaza na kwa kutenda.
Leo ninaanza kwa upya, kwa upya, kwa upya. Narejea kwako. Narejea kwako. Nipe nguvu. Nipe Roho Mtakatifu. Nifikirie kwako dhambi ya wazazi wangu. Natubu. Dhambi ya kwangu mwenyewe. Ninatubu. Ninatubu. Niliwahi kuua kwa kuchukia, kwa kuwaza na kwa kutenda.
Jioni ya leo nimesikia habari yako, Ninatubu, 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 Niondolee dhambi, majuto, mauti, niondolee, Ninashuka, Ninashuka mpaka mavumbi ya ardhi, Ninaanguka kifudifudi, Nimesikia habari zako, E Bwana, nimejuta Leo nimekusikia, nimekusikia ukinikemea na kunirejesha mbele zako, Ninajuta, Ninajuta, Sikia maombi nikuombayo kwa sauti, sikia maombi nikuombayo, Unirehemu, Unisafishe, Unisafishe, Ondoa milima, Ondoa milima, Magonjwa yanayonitesa, Kukataliwa, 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 Nipe kukubalika, Nipe kibali, Nipe kibali cha kumiliki, E Bwana, ninaitubia dhambi ya mama yangu, ya baba yangu, Yawezekana hawakuanza vizuri, lakini leo napitia mahali pagumu, mahali pagumu, nisipoifanya Bwana, Bwana, sikutenda, sikuifanya, Leo napitia, ninaubeba msalaba ya mtu mwingine, E Bwana, nishushe, nitue, tua, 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 Hapa Sakala, kwenye madhabahu hii, leo ninaacha, leo ninaacha, leo ninaacha, Laana ya kufiwa na mume, Laana ya kufiwa na watoto, Laana ya kukosa kazi, Laana ya kutokudumu ndani ya ndoa, Leo magomvi ninaacha, Naomba unisamehe, Naomba unirehemu.
Jioni ya leo nimesikia habari yako. Ninatubu. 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 Niondolee dhambi, majuto, mauti, niondolee. Ninashuka. Ninashuka Mpaka mavumbi ya ardhi. Ninaanguka kifudifudi. Ninasikia habari zako. E Bwana, nimejuta. Leo nimekusikia, nimekusikia ukinikemea na kunirejesha mbele zako. Ninajuta. Ninajuta. Sikia maombi Nikuombayo. Sikia maombi Nikuombayo. Unirehemu. Unisafishe. Unisafishe. Ondoa milima. Ondoa milima. Magonjwa yanayonitesa. Kukataliwa. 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 Nipe kukubalika. Nipe kibali. Nipe kibali cha kumiliki. E Bwana, ninaitubia dhambi ya mama yangu, ya baba yangu. Yawezekana hawakuanza vizuri, lakini leo napitia mahali pagumu, mahali pagumu, nisipoifanya Bwana, Bwana, sikutenda, sikuifanya. Leo napitia, ninaubeba msalaba ya mtu mwingine. E Bwana, nishushe, nitue, tua, tua, tua. Hapa Sakala. Kwenye madhabahu hii. Leo ninaacha. Leo ninaacha. Leo ninaacha. Laana ya kufiwa na mume. Laana kufiwa na watoto. Laana ya kukosa kazi. Laana ya kutokudumu ndani ya ndoa. Leo magomvi ninaacha. Naomba unisamehe. Naomba unirehemu.
Kamata mavumbi ya ardhi, kila mtu apige magoti. Hakuna mtu aliye salama. Mauti imetuandama mpaka mlangoni, vita mpaka makanisani, lakini Mungu wa toba atasikia maombi yetu na kuturehemu. Tuna viongozi, usipomwomba mchungaji wako, mwinjilisti wako, kiongozi wa uamsho, kwa njia ya toba hakuna atakayeweza kusaidia. Kila mtu afungue kinywa, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, natamani usikie toba yangu, sikia toba yangu. Anza nyumbani kwako. Mungu uliye juu mbinguni, Mungu ambaye unayesikia maombi ya watoto wako, ninashuka nikiungama, ninaomba utusamehe.
Katika naanguka magotini pako.
Samehe ardhi ya Sakala, samehe viwanja vyake, samehe uzao wa Sakala. Bwana Usiku na mchana, wengine wameandikiwa mauti ya ghafla, wengine magonjwa yasiyopona, wengine kuwa wajane, wengine kudhulumiwa, wengine wameandikiwa mauti. Baba, ninaomba toba, ninaomba toba. Nimeugua, nimeingia nyumbani kwetu Moshi, nimeingia Iringa, nimeingia Mbeya kwetu, nimeingia Arusha, ninaugua mpaka mavumbi ya ardhi. Ninaomba utusikie Mwokozi, sikia kanisa lako. Nimekuja na kanisa lako kama ambavyo Musa alisogea kwa toba mbele ya madhabahu yako pamoja na wana wa Israeli. Tumekukosea, tumekuua, tumeua, tumekutenda dhambi. Wengine wametoa mimba, wengine wamechukia, wengine wameshtaki. Hatukuomba ipasavyo, na maandiko yanasema omba kwa ajili ya toba. Hatukuomba kwa bidii, mauti imepandia dirishani. Baba, tusikie, sikia maombi tukuombayo, sikia maombi tukuombayo. Nimekuja mbele ya madhabahu yako Bwana Yesu. Kumbuka watoto wa shule, kumbuka mabinti wasioolewa, kumbuka Elishadai.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.